Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa mputa.
Poa, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, mzima?
Mzima.
Niambieni.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Panga.
Naonaje mnapitaga pitaga tu hapa. Sijui mnakaa maeneo gani?
Tunakaa hapo mtaa pili.
Na mimi nakaa kwa pembeni yake jirani yangu.
Oh, mnakaa wote pamoja? Okay. Ningependa kuwafahamu majina yenu kwanza.
Mimi naitwa Latifa.
Mimi naitwa Halima.
Okay, Latifa Halima. Sasa sikieni niwaambieni. Mi kuna issue nilikuwa nataka tufanye pamoja, ndio maana nimewatafuta.
Ndiyo.
Ni muda sana naonaje mnapita pita, ila nikasema kuna siku nitatafuta tuongee.
Sawa. Ni issue gani?
Ndio. Kuna biashara moja nataka tufanye. Na matumaini nyie mnaiweza vizuri sana. Yaani hapo nataka
Ah, tuelekeze. Chongo gani?
nifungue danguro.
Fungua dangulo?
Sawa shangani.
Sister, achana naye.
Huyu vipi?
Wewe achana naye. Wewe endelea kuongea, mimi nakusikiliza. Achana naye, wewe tulia. Ehe. Mimi nishakuelewa.
Huyu vipi? Haiko sawa vipi?
Bwana achana naye. Nakusikiliza, endelea.
Unajua nini wewe? Tunatakiwa tufungue danguro.
Ndio.
Wasichana wale wa mtaani mtaani wale wote tunafanya kuwauza. Yaani mteja akija tu anataka demu. Yaani tunatumia wasichana wanaenda wanatoka. Yaani mwanaume yote akitaka demu ndani.
Usijali.
Tunajipatia hii mchongo mjini hapa.
Hilo limeisha.
Mbona inaonekana kama haiko sawa?
Bwana shoga yangu sikiliza, wewe nini unaongea nini? Nyamaza basi. Ah, bwana sister endelea.
Aisee.
Alafu unajua huo mchongo una hela, sikwambie mtu. Ishu ambayo tupangilia huyu sister. Dada endelea kuongea.
Oya dogo hapa mjini, changamka dogo, changamka mjini hapa eh.
Mjini mjini. Bwana wewe achana naye, umesikia? Sister usimsikilize huyu, achana naye.
Hebu kula kwanza tano.
Ah.
Yaani wewe ndio unafaa katika yani watu wanaofaa wewe moja wapo.
Achana naye.
Yaani wewe moja wapo.
Hiyo imeisha. Vipi hapo sehemu yenyewe hela ipo hapo tunapoenda?
Dogo. Ninavyokuambia hapa mjini ina maana hela ipo. Hamna chenga ya hela wala nini. Ishu tuwachukue wale wa mtaani waliokaa kaa hawana kazi yoyote ya kufanya. Hapo utakuja uniambie.
Ah.
Ni bonge la mchongo.
Ah, maana sehemu kama inabidi pawe na wingi kidogo wa watu, si unajua?
Yaani kwa hilo usiwaze.
Na pawe na hii kidogo.
Usiwaze kuhusu hilo. Niamini mimi. Yaani na dili likitiki. Kuna dili lingine tena kubwa kuliko ya hili.
Ndio.
Tunapiga hela mjini.
Eti.
Sijui unanipata? Na madili mengi. Achana na hili. Hili la kitoto nataka niwapime kwanza nyinyi. Yaani kukusanya kusanya wale tufanye hili dili. Ila nina madili makubwa zaidi ya haya.
Mimi nipo tayari.
Achana na huyu.
Hata ukisema leo kesho mimi nipo tayari dadangu. Huyu achana naye kama unavyosema tu, achana shoga. Huyu nitamalizana naye mimi hapa. Taongea naye. Haelewi, tutaongea naye.
Basi sikiliza, tubadilishane contact, tutatafutana au vipi?
Sawa, haina shida. Haina shida, andika namba zangu.
Haya. Nitajie.
07.
Swahilini, Swazi, Swahili
Save Latifa hapo pamoja.
Yaani utanikubali mwenyewe.
Eti.
Mjini moja kwa moja.
Ah, mimi mambo ndo napendaga hatari. Mambo kama hayo. Ai, mapema hata ukisema leo kesho mimi nipo tayari.
ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila
Oya baba, huu ndo mtaa wenyewe, huu ndo wanapita masaa 24 watoto wadogo wadogo.
Kabi ndo tunasikilizia hapa, hamna kuchelewa nini.
Eh. Kama jua wala.
Chapo tu hapa.
Kwa hiyo shoga yangu ile issue ambayo imetupangilia yule dada mwenzangu unasemaje?
Kwa upande wangu hapana, siwezi.
Maana hapa alikuwa anakusubiria ufike tuyaongee kuhusu ile kazi ambayo katuelekeza yule mdada.
Ile kazi ya dangulo mimi mwenzangu shoga yangu siwezi. Kwanza kuna maradhi ya sasa hivi. Au vijana mnaotaka kuwatafuta wana magonjwa kibao.
Yaani ni mimi kwenda kufia na magonjwa siwezi.
Utaki kabisa?
Sitaki.
Haya, kama utaki sawa, mimi nitaenda kuifanya hiyo kazi.
Kwanza isitoshe shoga yangu, nini serikali ikijua kwamba tunataka tufungue dangulo au tukipatikana bado tunafanya kazi ya dangulo, wewe ni tutaenda kufia jela.
Unajua wewe ndio utakuwa wa kwanza kuifanya hiyo kazi. Na serikali mbona ikamate watu kupeleka jela?
Beki.
Utakuwa wa kwanza. Watu wengi wanaifanya hiyo kazi. Hizo kazi bado zinafanyika.
Shoga yangu hapana, sio kweli. Askari wakishajua au serikali ikishajua pale tutakuja kukamatwa tukafie jela.
Kwa kama labda we kama wewe kaa, ila mimi naenda kuifanya hiyo kazi. Maisha yenyewe kwa magumu. Kule kuna hela wewe. Unaweza ukajikuta unajenga hivi hivi kama hujui. Pale maisha yapo.
Kwa hiyo upo tayari kabisa.
Kwa hiyo nipo tayari kuifanya hiyo kazi.
Na ukipata maradhi yako sitaki mimi unifuate.
Hai, mimi nitaenda kufanya, afu mafanikio yake nitayaona mwenyewe. Na mimi nikishafanikisha, shoga yangu, haki ya Mungu, sitaki usumbufu. Sitaki unisumbue. Upo?
Basi sawa, mna shida, lakini ushauri wangu ndio shoga yangu nakushauri usije kufanya ile kazi, sio nzuri.
Ha. Shoga yangu ndio hivyo. Mimi mwenzako sikila mwazini wala mnadi swala. Mimi naenda kuifanya hiyo kazi. Manufaa yake nitaona mwenyewe baadaye.
Sasa shoga yangu mimi kwa hilo naondoka, lakini sikushauri kabisa kufanya ile kazi.
Ah, haya sawa.
Sister Zungu huyo.
Ah, dada
Dada ametulia.
Oya, nawasikiliza ujue.
Simwambie wewe.
Ah, mwambie wewe.
Mwambie wewe.
Oya, ongeeni.
Sister, ipo hivi. Si unatuona jinsi sisi tulivyo utafuna tuna sweti sweti nini?
Ah.
Ule mchongo wako tumekamilisha, tumemteka binti. Tena mtoto mzuri mdogo kama Mpemba yani.
Mapema saa 7.
Miaka 10, miaka 7 tumemteka, yuko ndani vizuri, kwa tunakusikiliza wewe dada yangu.
Sasa niambieni kitu kimoja. Mtu mwenyewe alioniagiza hayuko, ametoka. Hapo mpaka atakaporudi. Sasa kinachofuata hapa, huyo mtoto mtakaa naye mpaka atakaporudi jamaa.
Kosa jamaa huyo anamtumia muda gani kurudi?
Huo uhakika kurudi mimi sijajua, ila cha kuambia kaeni na huyo dogo kwanza.
Sasa mtoto tunakaaje naye?
Alafu msichana mimi mtoto mimi msichana wa kike. Sio nina kauli, si watu wengi sipana mkononi, sisi tunakaa hivi.
Mzuri, mtoto mwenyewe mzuri. Sasa akitaka kuoga.
Kama hamjui pa kumpeleka, hamna pa kumpeleka, naombeni mzigo wangu.
Mimi mwanangu naona najuta. Najuta kwa nini nimesonga ugali? Mimi Diki alinishauri, Diki alikuwepo pale kaniambia kwa tusko wewe mwana mandondo, eh? Mimi nikasonga ugali.
Mimi hainihusu.
Sisi sipana mkononi sisi kwa.
Nachotaka mkae na huyo mtoto mpaka huyo mtu atakaporudi.
Wewe ndio sababisha wewe, wewe si ndio uliyataka.
Dada mimi nakwambia vipi kama vipi dada? Huyu mtoto kwa nini usimchukua kakaa kwako na wewe kwa sababu nyinyi ni wanawake na kwako unakaa peke yako dada yangu. Wewe unatupa mtihani mzito si wanaume.
Kwani mnatakaje? Hamwezi kukaa naye? Naombeni mzigo.
Tunakaa
Tunakutania wewe.
tunajua wewe dudula bwana. Sasa sisi
Ana utani huyu.
Naomba mzigo.
tunamlea. Tunamlea bwana.
Hamna, tunaenda kukaa naye.
Si mzigo yenyewe tu. Wa mwanangu,
Ambie mwanangu.
maisha yetu nayaona mwanangu. Unaelewa maisha yetu tunaishi vipi mwanangu?
Mimi naelewa.
Si hatuna hela. Au vipi?
Yeah.
Sasa huyu dogo anaishi katika mazingira ya aina gani?
Yaani hapa mimi ndugu yangu labda nikwambie ukweli tu yani. Yaani sio mwenyewe nimekaa hapa muda wote nimeduaa tu hivi yani nakaa na wazia usidogo. Kwa mazingira yetu. Sio yenyewe sipana mkononi muda wote sisi. Hatueleweki. Kula mlo mmoja afu
Mimi nakwambia mwanangu, kwanza kumcheki mtoto mwenyewe jinsi alivyo, ni mtoto huu wa Kiarabu juu, huu lazima ale milo mitatu kwa day, yani day ile lazima ale milo mitatu, lazima apate asubuhi, mchana, jioni. Na ukicheki kama hivyo Sister Zungu amezingua, au sio bwana? Sister Zungu kazingua anatuachia mtoto, afu mtoto mwenyewe wa kike. Sisi masela tunaishi naye vipi? Cheki getu jinsi lilivyo.
Hapa ndugu yangu tushavuruga. Sisi tushatimba hapa. Kwa bidi tupambane na letu, au tutafanyaje sasa?
Sema wewe mwanangu ndio ulizingua, wewe ndio kuleta unga kanini, umeleta unga ukasongea ugali. Yaani ndio kitu ambacho mimi naonea ujau.
Sasa wewe unasongaje? Sikiliza, wewe unasongaje kitu bila kuuliza? Unauliza kwanza sasa, wewe unakuja unachukua weka mzigo unachukua tu, hata kulaumiana wenyewe, mtoto wetu sasa. Sio mambo ya kulaumiana tena hapo.
Sawa, hamna noma, yaani mtoto ni wa kwetu, lakini ndio hivyo sasa wewe kama haupo sasa waone ukuta unga usisonge ugali, eh?
Mnanipigia kelele. Kwani nyie mnaweza kufunga kamba kweli? Yaani mnafunga kamba hivi au nyie mshai kuteka kweli? Mnafunga kamba hivi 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 hivi. Mshai kufunga kamba nyie? Kwanza kwetu sisi kuna hela. Kama nyie mna nia kuteka, nitekeni.
Alafu kafungua kamba ujue.
Kwa nini si ndio uliomfunga kamba huyo?
Ah, mimi nimemfunga fresh.
Sasa angalia akafungua sasa.
Kwanza kamba mjui kufunga, kama mnajua kufunga tupate hela.
Anasemaje?
Kwanza kwetu sisi kuna hela.
Huyu anapata kwa mpango gani na sisi huyu?
Oya, huyu mtoto mzuri ujue wa Kiarabu ujue. Funge mtoto, funge dogo kamba wewe. Chafu.